Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa nafasi ya pekee katika siku ya leo, katupatia wasaa wa kuweza kuyatafakari maandiko yake matakatifu. Kukuletea kipindi hiki ninaitwa Mchungaji Baraka B. Masalu. Na leo tutakuwa tuna somo ambalo lina kichwa kinachosema usilipe kisasi. Usilipe kisasi. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa tafakari na somo la leo, jina lako litukuzwe. Tunaomba uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki na ukalete uponyaji kupitia neno lako, ukituumbia mioyo safi yenye upendo, ili Bwana tukawe ni watu ambao hatupendi kulipa kisasi katika maisha yetu. Yote yafanyike upendavyo, kwa jina la Yesu, amen. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao wanadamu wametendewa mabaya. Haki inapatikana kidogo. Ni ulimwengu ambao wanadamu wameumizwa, watu wameumizwa. Na jambo gumu kuliko yote ni kwamba wameumizwa na ndugu zao wa karibu, wameumizwa na jamaa zao wa karibu, wameumizwa na marafiki walioshibana, wengine wameumizwa na wazazi, ndugu wa damu, wazazi, wengine wameumizwa na watoto wao, wengine wameumizwa na majirani zao, wengine wameumizwa na wake zao. Ulimwengu wa leo watu wanaumizana mno. Na baada ya maumivu haya, jambo ambalo linakuja katika akili za wengi huwa ni kulipa kisasi. Kulipa kisasi, kutamani kuona ya kwamba anarudisha. Hebu jifikirie hivi kwamba, je, kisasi ni nini kwanza? Kisasi ni nini? Kabla hatujasonga mbele, ni muhimu tujue ya kwamba nini maana ya kisasi. Kisasi ni dhamira, nia au kusudio la kulipiza ubaya kwa ubaya uliotendewa. Aha, kumbe kisasi ni dhamira, ni nia, ni kusudio la kulipiza ubaya kwa ubaya uliotendewa. Ulimwengu wa leo wengi wanatamani kufanya hivyo kwa sababu ya mabaya ambayo wametendewa, na wengine wana kisasi cha kisasa. Hawajui kama ni kisasi, lakini hiyo na yenyewe ni aina ya kisasi. Wanaweza kuwa hawana uwezo wa kurudisha ubaya ambao wametendewa, wanaweza kuwa hawana uwezo wa kurudisha kwa mapigo, kurudisha kwa action kile ambacho wametendewa. Wanaweza kuwa hawana uwezo wa kurudisha kwa matendo ambacho wamefanyiwa, lakini wakawa na shauku, wakawa na nia, wakawa na dhamira, wakawa na tamanio la kuona ya kwamba yule ambaye kamfanyia ubaya anapata mabaya maishani mwake. Hicho na chenyewe ni kisasi. Yaani shauku yako ni kuona ya kwamba kwa ubaya aliyokutendea analipa, umfanye kitu, ila unatamani mabaya yampate. Na ikitokea umesikia habari ya kwamba huyu ambaye amekutendea unyama, amekutendea ubaya, amekufanyia makubwa, amekutana na matatizo fulani katika maisha yake, unafurahi, unashangilia, na wengine wanasema ya kwamba akome, maana alinifanyia mabaya, akome kabisa. Hiyo nayo ni aina ya kisasi, na kitabu cha Biblia kinaikataa. Mithali 3 na ule mstari wa 29. Mithali sura ya 3:29, Biblia inasema, usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama. Haleluya. Usiwaze mabaya. Ni kweli amekutendea ubaya, ni kweli amekufanyia ubaya, lakini Biblia inatutia moyo tunapotamani kusonga mbele, tusiwaze mabaya kwa jirani anayekaa karibu nasi, kwa mtu ambaye katutendea ndivyo sivyo, ameenda kinyume na matarajio, tusimuwazie mabaya tukajiona kuwa tuko salama. Haleluya.
Biblia inaponya nafsi zetu leo. Biblia inatuongoza kupiga hatua na kusonga mbele. Biblia inatuongoza kubadilisha mawazo na nia zetu na hatimaye tufanane na yule ambaye ametuumba. Bwana asifiwe. Sikiliza vizuri. Ni kweli kabisa natambua. Natambua kabisa na ninajua kabisa na ninaelewa ya kwamba umetendewa mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo ni magumu, mambo ambayo ni mazito, kiasi kwamba kwa namna ya pekee kabisa ni ngumu kusamehe, ni ngumu kuyafuta, kiasi kwamba kwa kweli mambo haya ni machukizo kila unapokumbuka. Na wakati mwingine ukianza kukumbuka tu au ukimuona huyo mtu mbele yako ambaye amekufanyia ubaya, amekufanyia ukatili wa kijinsia kwa namna ya ajabu kabisa, ukimuona tu au kusikia anaongea, machozi yanakutoka. Ni kweli kabisa, machozi yanakutoka. Lakini Mungu anatuagiza usilipe kisasi. Ni kweli kabisa una maumivu, una maumivu kabisa. Kuna saa ukikumbuka hata kula unashindwa, hata kula unashindwa kabisa. Maisha yako yamevurugika, maisha yako yameharibika, maisha yako yamekuwa hovyo kabisa kwa sababu ya mtu fulani ambaye alifanya vibaya katika maisha yako. Lakini Mungu anasema usilipize kisasi. Ni kweli kabisa, mtu wa Mungu, ni kweli kabisa. Wakati mwingine mtu mmoja amekufanya uwaone wote hawafai. Umetendewa ubaya na mtu fulani kiasi kwamba wote wa aina yake unapowaona uwathamini tena, umewatoa katika moyo. Biblia ina habari njema katika siku ya leo, usilipize kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Katika ulimwengu tulio nao huu, kuna watu ambao kwa kweli wana hali ngumu kwa sababu ya watu. Lakini Biblia inasema ya kwamba usilipize kisasi. Kuna watu ambao wamedhulumiwa katika biashara. Alikuwa anafanya biashara na wenzake na sasa wamemdhulumu. Alikuwa anacheza vikundi, anaweka pesa na wenzake na sasa wamemdhulumu. Ilikuwa ni zamu yake kuchukua ile pesa ya mchezo, pesa ya kikundi, na sasa wamemdhulumu. Biblia ina habari njema ya kwamba usilipize kisasi. Hata kama unaumia, usilipize kisasi. Ni kweli ya kwamba kuna yatima, naongea na yatima ambaye amedhulumiwa mali. Naongea na mgane, naongea na mjane ambaye amedhulumiwa mali, amerithishwa mali, lakini ndugu wengine wamezichukua. Habari njema ni kwamba hata kama wamefanya hayo, usilipize kisasi. Ni kweli kabisa. Naongea na mtu ambaye amedhulumiwa pesa, amemkopesha mtu pesa nyingi, pesa nyingi kabisa, akamkopesha mtu na hatimaye yule katumia pesa na sasa anamzungusha, hataki kumlipa. Nina habari nzuri kwako, usilipize kisasi. Usilipize kisasi. Sikiliza nikwambie, siongelei habari ya kwamba usidai haki yako, hapana. Haki inadaiwa, lakini kwa njia zilizo halali na sio haramu. Ambacho tunajifunza katika somo la leo ni kwamba usilipize kisasi, ila haki yako dai kwa njia zozote ambazo ni halali mbele za Mungu na mbele za jamii. Sikiliza vizuri. Najua naongea na mtu ambaye amesingiziwa, alisingiziwa kesi, na kuna wakati aliwekwa rumande, alifungwa gerezani, akatumikia kifungo kwa kosa ambalo sio la kwake, akaishi katika gereza kwa miaka kadhaa, na yamkini mpaka sasa hivi yupo gerezani. Nina habari njema, usilipize kisasi. Mungu anayaona mateso yako. Mungu anayaona masumbufu yako. Mungu anayaona maumivu yako. Huna haja ya kulipiza kisasi. Najua naongea na mtu ambaye mke wake amechukuliwa na mtu mwingine, amesalitiwa, na yamkini mwanamke huyo amechukuliwa na mtu ambaye unamfahamu. Yawezekana ni bosi, yawezekana ni rafiki, yawezekana ni jirani. Nina habari njema, pamoja na hayo yote usilipize kisasi. Mwachie Mungu, tumia njia halali. Sikiliza vizuri, naongea na mtu ambaye najua amepigwa, kapigwa na ameumizwa, na mpaka sasa hivi yamkini ana majeraha au kabaki na makovu ya namna ambavyo alipigwa, na hakuwa amekosea kabisa, hakukosea wala kufanya kosa, lakini kapigwa. Oh, usilipize kisasi. Kweli kabisa umeonewa, Lakini usilipize kisasi. Najua naongea na mtu ambaye ametendewa ukatili wa kijinsia. Alipokuwa mtoto ametendewa ubaya, katendewa ukatili wa kijinsia. Nataka nikwambie ya kwamba usilipize kisasi. Sikiliza vizuri. Najua naongea na mtu ambaye ametendewa ubaya na wabaya wake kimsingi hawajui kabisa wabaya wake, lakini anapambana kuwatafuta ili aweze kulipiza kisasi. Mwingine anapambana na kwenda kwa waganga wa kienyeji ili aweze kuwaroga waweze kudhurika. Nina habari njema, Mungu anasema usilipe kisasi. Haleluya. Sikiliza vizuri kabisa. Kitabu cha Walawi 19:18. Mambo ya Walawi sura ya 19 na ule mstari wa 18. Biblia Takatifu ina habari njema kwangu mimi na kwako wewe, nayo inasema hivi: usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Haleluya. Biblia inaeleza vizuri kabisa, inaeleza kwa namna ya pekee ya kwamba usifanye kisasi. Tena imeenda mbali, inasema usiwe na kinyongo, usiwe na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana asifiwe. Hata kinyongo tu bado hujalipa kisasi na hauna uwezo kulipa kisasi, lakini unapotunza kinyongo juu ya mtu ambaye amekufanyia ubaya, amekutendea mazito, amekutendea makubwa, Biblia inatutia moyo leo ya kwamba tuache kuwa na vinyongo. Ndipo baraka za Bwana zitakuja. Maana anasema ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Haya maneno Yesu pia aliyarudia alipokuja duniani. Kumbe alikuwa anairudia Torati ya Musa. Sikiliza vizuri. Biblia inatutia moyo kwa namna ya pekee. Sio kwamba Mungu anapuuza. Sio kama Mungu ameyaacha yale ambayo umetendewa. Sio kama Mungu ameyadharau. Sio kama Mungu anatazama tu. Hapana, Mungu anajua kilicho bora zaidi katika maisha yako. Tulia, utauona mkono wake. Bwana asifiwe. Utauona mkono wake. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Habari za mambo ya kisasi mwachie Bwana. Habari za mambo ya kisasi mwachie Bwana, na ndipo utapata baraka katika maisha yako, kwa kuwa Biblia inaeleza vizuri kabisa. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 19 hadi wa 21. Warumi sura ya 12 mstari wa 19 hadi wa 21 inasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, anena Bwana. Haleluya. Biblia iko wazi, inasema wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, asema Bwana. Kumbe Mungu ndiye ambaye anajitanabaisha kwamba ndiye ambaye atalipa kisasi, ndiye ambaye atalipa kisasi. Sikiliza nikwambie kwa namna ya pekee ya kwamba yamkini umeteswa, yamkini umeumizwa sana, yamkini umeonewa, amekutendea ubaya, ni kweli, lakini usihangaike kulipa kisasi, maana sio wewe ambaye unatakiwa kulipa kisasi, sio jukumu lako. Mungu anasema ya kwamba kisasi ni juu yake yeye. Anasema ya kwamba tumwachie yeye. Anaendelea vizuri kabisa pale katika mstari wa 20 na 21, anasema lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. 21, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Haleluya. Biblia, neno la Mungu aliye hai, linatutia moyo kabisa, linatutaka tusonge mbele. Unajua, ngoja nikwambie habari njema ni kwamba unapokaa unatafakari mambo ya kulipa kisasi, unashindwa kufanya mambo yako, Unajichelewesha na mambo ya maisha, unajichelewesha na mambo ya kusonga mbele, unajichelewesha na mafanikio. Unawazia watu ambao mambo yalishapita. Ni kweli yameacha madhara, lakini habari njema ni kwamba inabidi usonge mbele, ndipo ambapo utayaona mengine na kufanikiwa zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usijicheleweshe, songa mbele. Kweli amekutendea ubaya, lakini usimlipe ubaya aliyekutendea kwa ubaya. Maandiko yanasema ya kwamba mlipe ubaya kwa wema. Kama ni adui yako huyo amekutendea ubaya, akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, akiwa na uhitaji wa mavazi mvishe, ndipo Bwana atatukuzwa. Haleluya. Usiingie katika vita. Unajua shetani anapenda kutugombanisha na anatuingiza katika vita ya ndugu na jamaa, katika vita ya jamaa na rafiki, ili hatimaye tuache makusudi ya Mungu ya upendo na kupendana na kusamehe, tudumu katika mambo ya kulipiza kisasi. Nina habari njema leo. Nina habari njema leo. Mungu wa mbinguni anatuita tuepuke kulipa kisasi. Ni kweli kabisa, ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao una kauli mbiu mbalimbali ambazo zinaleta hamasa katika kulipa kisasi. Kwa mfano, ulimwengu tunaoishi kuna watu ambao wanasema adui muombee njaa. Hii ni kauli ambayo inahamasisha kulipa kisasi. Ni kweli kuna wengine wanasema ya kwamba usikihurumie kiumbe ambacho hujakiumba, usikihurumie. Hizo ni kauli ambazo zinahamasisha ulipaji wa kisasi. Lakini leo tunajifunza Mungu anavyoelekeza katika maandiko matakatifu. Yesu alipokuja anasema ya kwamba mtu akikupiga shavu la kulia, mtu akikupiga shavu la kushoto, mgeuzie na la kulia. Akikupiga la kulia, mgeuzie na la kushoto. Kwa nini anasema hivyo? Anamaanisha ya kwamba sio mashavu ya kawaida, usirudishie. Tulia, maana imeandikwa ya kwamba kisasi ni juu yake Bwana. Haleluya. Kumbe sio kwamba Bwana anatazama tu, sio kwamba Bwana anaona tu, sio kwamba Bwana anaangalia tu, anajua mateso yako, anajua maswaibu yako, anaujua usumbufu wako, anayajua maumivu yako, na Bwana anajali. Kwa wakati wake atasimama imara kama mtetezi wako juu ya nchi. Bwana asifiwe. Sikiliza vizuri. Ayubu yeye alipokumbwa na maswaibu alifanya nini? Ayubu yeye alipokumbwa na maswaibu alifanya nini? Kitabu cha Ayubu sura ile ya 19 na ule mstari wa 25, neno la Mungu lina mambo ya kutuambia. Nasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, haleluya, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Bwana asifiwe. Ikiwa unakiri ya kwamba mteteaji wako, yaani Mungu wa mbinguni, yuko hai, bado hajafa, bado yuko na wewe, Biblia inakutaka kutulia. Jua, Ayubu anasema anajua ya kwamba mteteaji wake yu hai na ya kuwa hatimaye. Yaani maana yake ni kwamba ya kuwa kuna wakati, kuna saa, kuna muda kwa mapenzi yake atasimama, haleluya, juu ya nchi. Mungu anatazama na atasimama kwa ajili yako. Mtegemee tu yeye. Ni kweli kabisa, kweli kabisa, huyu Bwana amekupatia ujauzito na hatimaye kwa namna ya pekee hahudumii kabisa huyo mtoto, amemkataa huyo mtoto. Usilipe kisasi kwa kumfundisha mtoto ubaya, asimkubali baba. Usilipe kisasi, mwachie Bwana, mfundishe tu mazuri, maana huwezi kujua kesho ina nini. Unajua, huwezi jua ya kwamba aliyekutendea ubaya kesho na yeye pia anaweza akaamini, akamwamini Mungu na akawa ni mtu mzuri tu, na baadaye mkashirikiana kufanikisha mambo mengi tu. Shetani asitudanganye tukautazama tu ubaya, tukauangalia tu ubaya. Ngoja nikwambie, tujifunze pia kuangalia mema ya watu na visasi vitapungua. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri kile ambacho Mungu amekusudia kunena nasi.
Kile ambacho Mungu anaongea nasi. Katika Biblia kuna kisa cha Daudi pamoja na Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alikuwa na chuki kubwa sana dhidi ya Daudi. Alikuwa anamchukia mno Daudi. Mfalme Sauli alikuwa mpendi Daudi, na mara kadhaa alinusurika kumuua Daudi. Lakini Daudi alipopata fursa ya kumuua Sauli, Daudi hakumuua. Daudi hakumuua Sauli. Yeye akatenda tu wema, akadhihirisha upendo wa Mungu. Nikwambie, unapokuwa unakwepa kulipa kisasi na yote unamwachia Mungu, unaacha mahubiri yanayoongea. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kwa namna ya pekee kabisa, siku moja Sauli alikuwa ametoka kuwafuatia Wafilisti. Baada ya kutoka kuwafuatia Wafilisti, Sauli akasikia Daudi yupo katika nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akaenda na watu 1,000 ili kumkamata Daudi na kumuua. Akaenda na watu 1,000, na alipoenda na watu 1,000, Sauli akaingia kwenye pango kwanza ili ajihifadhi. Kumbe hilo pango ndimo ambamo Daudi amejihifadhi. Ila Daudi na maaskari wake na watumishi wake wamejihifadhi ndani zaidi. Daudi na watumishi wake wakatoka. Wakati wanatoka wanamkuta mfalme Sauli. Watumishi wa Daudi wanamwambia Daudi ya kwamba hii ndio fursa yako sasa. Mungu amemleta adui yako mikononi mwako, maliza. Daudi anakwenda kwa Sauli. Anakwenda kwa Sauli. Anakata tu upindo wa vazi la Sauli. Anapokata upindo wa vazi la Sauli anaondoka nao. Anapoondoka nao, huyu Daudi anawaonya na watumishi wake ya kwamba msimtendee ubaya masihi wa Bwana. Daudi akawazuia kwamba wasimuinukie Sauli. Na baada ya hapo Sauli alipoamka, Daudi akiwa mbali anamuita mfalme, anamuita Sauli, Sauli. Daudi anasujudu mpaka nchi. Anaposujudu anamuonesha kitambaa, anamwambia ya kwamba asiwasikilize watu ambao wanamtwika maneno huyu Sauli ya kwamba Daudi anataka kukudhuru. Anamuonesha ya kwamba hana mpango kabisa wa kumzuru kabisa. Daudi alikuwa na fursa ya kulipa kisasi, lakini hakulipa kisasi. Haleluya! Hili liwe somo kwako, liwe somo kwangu. Mwisho wa siku mfalme Sauli akaenda kufia kwa mganga wa kienyeji, lakini Daudi hakunyosha kabisa mikono yake, hakunyosha kabisa. Sauli akaenda kwa mganga akatabiriwa mambo ya vita, na baada ya mambo ya vita kutabiriwa, anapoondoka kwa mganga anaenda kupigana vita, anapigwa hiyo vita na anakufa katika hiyo vita. Sikiliza nikwambie, Daudi angekomaa kulipiza kisasi, yawezekana angejiingiza katika matatizo. Daudi hakuhangaika, alitazama tu akisimama na Mungu wake, hata wakati ambapo alikuwa ana nafasi ya kulipa kisasi ya kufanya hivyo. Ngoja nikwambie, tabia ya Daudi ijengeke na kwako pia. Ninajua una nafasi kabisa ya kulipa kisasi. Kwa position ulio nayo, umepanda cheo, wewe sasa hivi ni bosi, na aliyekuwa anakutesa yuko chini yako. Nina habari njema kwako, usilipe kisasi. Usilipe kisasi. Ninajua ya kwamba kweli una nafasi ya kulipa kisasi, maana kwa kweli ulikuwa uko chini sana na Mungu amekuinua, amekupatia nafasi. Hawa watu uliokuwa nao mtaani kwako hapo wako chini yako. Unaweza ukawatendea ubaya unavyotaka wewe, ukawaingiza kwenye matatizo, lakini nina habari njema kwako, usilipe kisasi. Mwachie Bwana. Ngoja nikwambie, kama utaepuka kulipa kisasi na ukamwachia Mungu peke yake, utaona baraka za Bwana. Daudi alibarikiwa, Daudi aliinuliwa, Daudi alitukuzwa kwa sababu alikuwa na moyo wa upendo na sio moyo wa kulipa kisasi. Leo hivi Bwana anakuita wewe. Unajua waliokutendea ubaya. Unajua shauku yako ni kwamba wakutwe na mabaya. Unajua namna ambavyo alikupotezea muda katika uchumba. Mmekaa katika uchumba kwa muda mrefu sana na ameingia mitini, amekuacha. Lakini usilipe kisasi. Kweli kabisa mwanandoa mwenzako amechepuka na umeziona message kabisa, ulimuona anaingia guest, ushahidi unao ya kwamba amechepuka na mwanamke mwingine, amechepuka na mwanaume mwingine, lakini usilipize kisasi. Kitendo cha kuchagua na wewe kuchepuka ili ulipe kisasi, unachafua tabia yako.
Usiruhusu gemu ya shetani ikaingia kwenye maisha yako. Chagua kubadilika. Chagua kumwomba Mungu. Chagua ya kwamba kinyongo kitoke. Chagua ya kwamba maumivu yatoke. Chagua ya kwamba uchungu utoke. Nitakuombea sasa. Yaani kabla sijakuombea, ikiwa unafanya maamuzi, unahitaji ushauri, unahitaji maombi, waweza kutumia namba ya simu hii hapa. 0762 30 81 71. 0762 30 81 71. Basi tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa somo hili. Mtoto wako ametendewa mabaya, anatamani kulipa kisasi, na kusihi kwa namna ya pekee, Mungu wa mbinguni, ondoa roho ya kisasi. Roho ya kisasi isionekane, roho ya kisasi kaishi, roho ya kisasi kaondoke kabisa, Mfalme. Na kuanzia sasa roho ya upendo ikatawale. Tufundishe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tusilipe ubaya kwa ubaya, ila tukalipe ubaya kwa wema, ili hatimaye baraka zako zidi kuwa nasi. Neema yako yatosha, mapenzi yako yatimizwe, kwa jina la Yesu, amen.